Tukishinda tumefaulu, tukishindwa tumefaulu. Sawa sawa. ODM, ODM, ODM.
Hamjambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics, natumai mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya. Watazamaji, kwa mara ya kwanza kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amejitosa kwenye kinyang'anyiro cha kupata kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika. Na hivi karibuni tarehe 14 mwezi wa pili ndio kura za uchaguzi wa mwenyekiti wa African Union utakuwa unafanyika kule Ethiopia, Addis Ababa. Na habari ambazo tunazipata asubuhi ya leo mtazamaji wangu, kabla sijaendelea kukufahamisha mipango ya Raila Amolo Odinga endapo hatofaulu kupata ile nafasi ya African Union, habari ambazo tunazipata siku ya leo kutoka kwenye gazeti la The Star ni kwamba William Samoei Ruto, Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi na zaidi ya wabunge 100 wameanza kujiandaa kusafiri kuelekea kule Addis Ababa, Ethiopia kwa ajili ya kushuhudia ule uchaguzi wa mwenyekiti wa African Union na pia kumsupport Raila Amolo Odinga. William Ruto, Prime Cabinet Musalia Mudavadi and more than 100 members of parliament are set to fly to Addis Ababa in support of Raila Odinga as he faces a crucial moment in his bid for the African Union Commission chairmanship. Tayari mtazamaji wangu William Samoei Ruto ameanza kufanya maandalizi vile ambavyo watasafiri kuelekea kule Addis Ababa kabla ya tarehe 14 ili kushuhudia uchaguzi wa mwenyekiti wa African Union na pia kuhakikisha kwamba Raila Amolo Odinga amepata ile nafasi. Unajua mtazamaji wangu, sasa hivi kama kuna kiongozi ambaye ako na wasiwasi katika uongozi wake ni huyu William Samoei Ruto, na anamuomba Mungu sana ili Raila Amolo Odinga aweze kukipata kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika, kwa sababu endapo Raila Amolo Odinga hatokishinda kile kiti, inamaanisha sasa atarudi hapa nchini Kenya na itakuwa ni vigumu yeye kuendelea kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza. Kumbuka hivi majuzi, mtazamaji wangu, kuna uamuzi ambao ulitolewa pale mahakamani kuhusiana na chama cha Azimio la Umoja ambacho ndio kinastahili kuwa linaliongoza bunge la kitaifa na bunge la seneti. Hili jambo baba hajalisahau, na endapo hatoshinda kwenye kile kiti cha African Union, hivi ndivyo vitu ambavyo atakuja kuvipigania endapo atarudi hapa nchini Kenya. Mambo kama ya extrajudicial killings, mambo kama ya corruption, mambo ya abductions, mambo ya high taxation. Hayo ndio mambo ambayo sasa Raila Amolo Odinga atarudi tena hapa nchini Kenya na kuanza kuyakosoa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Unaona viongozi wale wengine, mtazamaji wangu, wameanza kujiunga dhidi ya William Samoei Ruto. Sio Rigathi Gachagua, sio Kalonzo Musyoka, sio Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, sio Eugene Wamalwa, sio Martha Karua. Hao viongozi wote, mtazamaji wangu, sasa hivi wameungana dhidi ya William Samoei Ruto. Na kwa hivyo the only hope ambayo William Samoei Ruto amebaki nayo ni kutoka kwa huyu Raila Amolo Odinga, amsukume akapate kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union, alafu yeye hivyo ndio atakuwa amebahatika kupata kura za watu wa Nyanza na pengine watu wa Western, ambako huko ndio ngome za kisiasa za Raila Amolo Odinga. Lakini sasa endapo Raila Amolo Odinga, mtazamaji wangu, hatopata ile nafasi, itakuwa ni vigumu kwake kuendelea kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza, na ifikapo pale mwaka wa 2027 huenda pia na yeye huyu Raila Amolo Odinga ambaye bado ndio mwanachama na kiongozi wa chama cha Azimio la Umoja, huenda wakajiunga tena na kina Kalonzo Musyoka, Uhuru Kenyatta, Rigathi Gachagua na kuhakikisha kwamba wamemng'atua huyu William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. William Samoei Ruto kumsupport Raila Amolo Odinga ni kwa ajili ya manufaa yake mwenyewe ili kuhakikisha kwamba hatopata upinzani mkubwa pale mwaka wa 2027. Lakini naye mtazamaji wangu, kumbuka ya kwamba hizi kura za mwenyekiti wa African Union ambazo zimekuwa zikifanyika hapa barani Afrika, kuna mtindo fulani ambao umekuwa ukitumika. Kuna mataifa ya Francophone na kuna pia yale mataifa ya Kiislamu. Tunaweza kusema ya kwamba hayo mataifa ndio yamekuwa yakiamua ni nani ambaye atakipata hiki kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union. Zile nchi ambazo zinazungumza Kifaransa, mtazamaji wangu, huenda hazitomsupport huyu Raila Amolo Odinga baada ya vile ambavyo William Samoei Ruto alifanya baada ya vile vita ambavyo vilikuwa vinashuhudiwa kule nchini Kongo na kule Rwanda, wakati waasi wa M23 wakishirikiana na wanajeshi wa Rwanda waliuteka ule mji wa Goma. William Samoei Ruto alipiga simu kule Ufaransa, akampigia rais wa Ufaransa kumwelezea kuhusiana na hivi vita ambavyo vinaendelea pale Kongo. Badala yake William Samoei Ruto angewapigia wale marais ambao wanahusika, ambaye ni huyu Tshisekedi na huyu wa Paul Kagame kutoka pale Rwanda. Hao ndio wanapigania huu mji wa Goma, na sijui rais wa Ufaransa anahusika vipi na yale mambo ambayo yanaendelea hapa Afrika. Kwa hivyo huenda hiyo hatua ambayo William Samoei Ruto alichukua kupiga simu kule nje ama mataifa ya nje kuyaarifu mambo ambayo yanaendelea hapa barani Afrika, huenda yakaathiri ushindi wa Raila Amolo Odinga kule Addis Ababa. Na akizungumza hapo jana, kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alisema ya kwamba yeye yuko tayari kufanya kazi mahali popote. Endapo atakishinda kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika ni sawa. Na pia endapo hatokipata kile kiti, basi atarudi hapa nchini Kenya na kuendelea kufanya kazi yake ya upinzani na kukosoa serikali ya Kenya Kwanza. Hebu sikiza huu ujumbe kwanza mtazamaji, alafu tutaendelea. Lakini kwanza na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Tuko hapa. Lakini viongozi wa Afrika wakaniambia wananitaka katika Afrika. Afrika iko na shida mingi zaidi. Wakasema shida ambayo mko naye Kenya ndio iko Nigeria, ndio iko Ghana, ndio iko Guinea, iko Mali, iko kila mahali. Kwa hivyo ukija hapa juu ya Afrika pate suluhisho, tutaweka katika nchi zingine zote za Afrika. Unasikia haya? Wakaniuliza, kubali uje uwe kama kiongozi wa bara la Afrika. Nikapiga moyo konde, kapiga moyo konde, na vipi na Kenya je? Na Kenya je? Kasema Kenya iko ndani ya Afrika, sio? Sivyo? Nikasema mimi niko tayari kujaribu hii kinyang'anyiro. Kwa hiyo mimi nimetoka, nimeongea na viongozi wote wa bara la Afrika. Wakikubali nitakuwa mwenyekiti wa chama cha Baraza Kuu la African Union. So wakakubali. Kura itapigwa Jumamosi hii ambayo inakuja. Sio? Mimi naenda. Si mimi naenda. Nikichaguliwa sawa. Nisipochaguliwa sawa. Sivyo? Si mimi niko na nyumbani kwetu. Kwa hivyo mimi natoa shukrani sana kwenu kwa kuniombea mimi. Mimi nitasimama imara. Nikienda katika bara la Afrika nitafanya mambo laini sawa sawa vile nyinyi mnajua tabia yangu. Tunajaribu kutatua shida ya bara ya Afrika, mambo ya elimu, mambo ya matibabu, mambo ya miundo msingi, mambo ya viwanda, mambo ya usafirishaji ya bidhaa na ya biashara, yote tutaimarisha na mtaona yale ambayo sisi tutafanya. Tutafanya pamoja na viongozi wote wa bara la Afrika. Kwa mimi natoa shukrani sana kwenu. Leo sitaki kusema mambo mengi zaidi, manake leo nyinyi mnaombea mimi, si mnaombea mimi, sio? Naenda kwenye kinyang'anyiro, sio? Sivyo? Mimi nina hakika tutakienda pale kwa kiongozi ya Mwenyezi Mungu tutafaulu. Tukishinda tumefaulu, tukishindwa tumefaulu.
Sawa sawa. ODM. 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 Nataka Nairobi ibaki imara. Nataka Nairobi ibaki namna gani?
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikia Raila Amolo Odinga akizungumza, ni kwamba yeye yuko tayari kwa matokeo yoyote ambayo yatajitokeza kwenye ule uchaguzi wa kuwa mwenyekiti wa African Union. Raila Amolo Odinga anaamini ya kwamba yeye akipoteza kule African Union bado hajapoteza hapa nchini Kenya, bado ako na wafuasi ambao anaweza kurudi hapa na ajitose tena kwenye kinyang'anyiro cha urais ifikapo mwaka wa 2027. Mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na huu uchaguzi wa mwenyekiti wa African Union ambao utakuwa unafanyika tarehe 14 mwezi wa pili mwaka wa 2024 kule Ethiopia, Addis Ababa. Je, unaona kuna matumaini ya kwamba kiongozi wetu kutoka hapa nchini Kenya Raila Amolo Odinga atapata ile nafasi ama ile nafasi itaelekea kule Djibouti ambako yule Mahmoud Youssouf ndio anapendelewa na mataifa mengi, hasa mataifa ya Kiislamu na pia haya mataifa ambayo yanazungumza Kifaransa, hizi francophone countries. Kabla sijatamatisha mtazamaji, na kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.